Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika hikma leo, hikma muhimu sana kwa mtazamo wa mambo tuliokuwa nao sisi binadamu. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema, hina yamrid ma nuhib naqul ibtila, wa hinama yamrid man la nuhib naqul uquba, wa hina yusabu man nuhib bimusiba naqul liannahu tayyib, wa hinama yusabu bimusibati man la nuhib naqul liannahu dhalama an-nas. Ihdhar min tawzi' aqdar Allah ala hawak, kulluna hamiluna al-uyub, walaula rida'un min Allah ismuhu as-sitr lanhanat a'naquna min shiddati al-khajal. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema, hina yamridhu man nuhibbu naqul ibtila, wa hinama yamrid man la nuhib naqul uquba, wa hina yusabu man nuhibbu bimusiba naqul li'annahu tayyib, wa hinama yusabu bimusibatin man la nuhib naqul li'annahu dhalama an-nas. Ihdhar min tawzi' aqdari llah ala hawak, kulluna hamiluna liluyub, walaula rida'un min Allah ismuhu as-sitr lanhanat a'naquna min shiddati al-khajal. Binadamu mara nyingi hutoa maamuzi yake katika mambo bila kujua, bila kuwa na elimu ya kutosha katika kutoa maamuzi, na dhana zikiwa mbaya mara nyingi husababisha mtu kukosa katika uamuzi anaotoa kuhusu jambo lote au kuhusu mtu yeyote akifanya jambo. Sheikh Sharawi hapa rahmatullah alayhi anasema, hina yamrid man nuhibbu, anapoumwa yule tunayempenda, naqulu ibtila, Mwenyezi Mungu amependa kumpa mtihani ili apate thawabu nyingi. Ibtila, mtihani, ni mtihani ya Allah. Mtu akimpenda mja wake, Allah akimpenda mja wake, basi humpa kila mtihani kwa ajili ya kumsafisha, naam, na kumpa thawabu nyingi. Wa hinama yamridhu man la nuhib, na anapoumwa yule ambaye tusiyempenda, naqulu, tunasema nini? Uquba, katiwa adabu huyo, anastahili stahili yake uquba. Basi tunaamua tu huyo uquba, yule maskini Mwenyezi Mungu kampenda, kampa mtihani apate thawabu, huyu katiwa adabu, punishment. Akasema tena Sheikh Sharawi, wa hina yusabu man nuhibbu bimusiba, anapofikiwa na jambo msiba wote, naqulu, tunasema liannahu tayyib, kwa sababu mtu mwema lazima afikiwe na mambo kama haya, kwa sababu hoja ya Mwenyezi Mungu hutiwa katika mitihani sana kwa ajili ya kuinuliwa daraja juu peponi. Lakini sasa, wahinama yusabu bimusibatin man la nuhib, anapofikwa na jambo lolote yule ambaye tusempenda, naqulu liannahu dhalama nnas, tunasema yule kazi yake kudhulumu watu, kiasi yamfike yale, Mwenyezi Mungu amemtia adabu naye. Astaghfirullah. Hivi ndivyo tunavyoamua sana sisi, kwa ujinga wetu tunaamua hivi. Yalaiti mtu akafunga mdomo wake akachukua hadhari kubwa katika kutoa uamuzi katika mambo siyojua. Mwachie Allah. Ihdhar, tahadharini, anasema Sheikh Sharawi, min tawzi aqdari llah, katika kugawanya kudra za Mwenyezi Mungu, qadha na qadari ya Allah, uamuzi wa Allah anapotoa kuhusu mambo mbalimbali katika matokeo mbalimbali yanayofikia watu binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nani, Sheikh Sharawi anasema ihdhar, hii kazi ya Mwenyezi Mungu, msikae mkagawagawa aqdar za Allah. Mwenyezi Mungu akikadiria jambo Kwa huyu akakadiria kwa yule, basi ndo hakuna sahihi ila hilo alilokadiria Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wajibu wetu kuto kutoa comments yoyote, kuto kusema neno kwa upande wake au dhidi yake. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Naam. Ihdhar min tawzi' aqdarillah ala hawak, msikae mkatoa qadari za Allah, uamuzi wa Allah anapotoa kwa matamanio yenu tu, vile mpendavyo nyie, mnaowapenda mnatoa qadari zenu, mna muamuzi wenu unakuwa mzuri na msiowapenda unakuwa mbaya. Anasema kulluna hamiluna liluyub, sote sisi tunabeba madhambi tele, tunabeba makosa tele, sote sisi tuna uyub zetu, uovu wetu, tabia ambazo Mwenyezi Mungu hazipendi, kinyume na anayoamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya upungufu wetu tunabeba madhambi, baadhi ya tabia zetu ambazo hazilingani na yale mafunzo hasa aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sote sisi na binadamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa makosa, kullu ibn adam khataa, isipokuwa tu wa khairul khata'ina tawwabun, wabora wale wenye kufanya makosa ni wenye kutubu haraka. Kwa hivyo anasema kulluna hamiluna aluyub, sote tuna makosa yetu, tuna dhambi zetu. Walaula ridaun min Allah, lao ingelikuwa si guo hili la kutufunika yakaficha alikuwa ndani ya guo, ridaun min Allah, kutoka kwa Allah, ambayo ismuhu inaitwa asitr, sitra ya Mwenyezi Mungu kutustiri na aibu zetu. Tunafanya mambo tunajificha, hakuna anayejua, inabakia tena kumwomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao ingelikuwa sio ridaa min Allah ambayo inaitwa sitr, ingelikuwa si guo hili lenye kuficha uyub zetu na makosa yetu ambayo ndio inaitwa sitr, sitara anatustiri Mwenyezi Mungu, basi lanhanat a'naquna, shingo zetu zingelipinda, min shiddati al-khajal, min shiddati al-khajal, kwa kule kuona haya kukubwa. Lau ingelikuwa makosa tunayofanya watu wote wanayajua, zingepinda shingo zetu, zingepinda, lanhanat, zingelinama shingo zetu. Naam, kwa sababu mtu anapofanya jambo akakosa, naona haya, anajipinda saa uso wake hataki kuonesha. Kwa nini? Kwa yale makosa anayofanya. Basi shingo zetu zingelipinda. Kwa nini? Kwa kuona haya.